Leo nipo katika shule ya Fidel Castro ambayo ipo maeneo ya Chake Chake vitongoji huku. Na shule hii awali inasemekana kwamba ama inasadikika kwamba rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alisoma katika shule hii. Kipindi hicho sisi bado tukiwa ni watoto. Lakini leo nimekuja katika shule ya Fidel Castro ikiwa ni siku ya kwanza ya mitihani ya kidato cha 4 ikiendelea hapa. Tutakutana na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye atatueleza kidogo historia ya Fidel Castro. Lakini cha kujivunia zaidi, mwalimu wa shule hii ni bado kijana, tofauti na ambavyo mimi nilikuwa nikifikiria kwamba nitakutana na mtu mzima zaidi katika shule hii. Kumbe na sisi vijana nimegundua kwamba tunaweza kuendesha vitu vikubwa. Hii ni shule ya kwanza kwa ukubwa hapa kisiwani Pemba, lakini inaendeshwa na kijana mashuhuri.
Wenzangu wetanenda upande na turagane. Wesema wetanenda upande na turagane. Watutu wetanenda upande na turagane. Wenzangu wetanenda upande na turagane. Pole pole msango mwendo pole, msango mwendo pole, msango mwendo.
Historia ya Fidel Castro kwa ninavyofahamu mimi ni kwamba ni shule ambayo ilianzishwa mwaka 1963, na shule hii ilianzishwa kwa maana ilikuwa ni kilio cha wanafunzi wa Pemba kwa kukosa shule ya sekondari. Kwa hivyo mwaka 63 serikali ikaamua kuanzisha shule hii ambayo kipindi hicho ilikuwa ikiitwa Said Khalifa Secondary School. Na baada ya mapinduzi, kutokana na sera ya serikali ilikuwepo kipindi kile na katika kuwathamini viongozi wazalendo mbalimbali waliopigania uhuru katika nchi mbalimbali za kijamaa, shule hii ikabadilishwa jina ikaitwa Fidel Castro Secondary School katika kumwenzi kiongozi wa mapinduzi, mwanaharakati wa Cuba, Rais Fidel Castro. Baadaye miaka ya 70 shule ikageuzwa ikawa chuo cha kilimo kutokana na sera ya serikali, lakini baadaye ikarudishwa tena kuwa sekondari, na tokea kipindi hicho mpaka sasa ni shule ya sekondari ambayo inachukua wanafunzi wa kidato cha 5 mpaka kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6.
Lakini mwalimu mkuu wa shule ya Fidel Castro kwa sasa anajivunia na bahati aliyoipata akiwa bado ni kijana, lakini anasomesha shule hiyo ya Fidel Castro.
Hili mimi naona kama kwanza ni privilege sana, ni bahati kwa mimi kupata fursa kwanza kupata fursa kama mwanafunzi. Nimepita Fidel Castro kama mwanafunzi mwaka 2001 mpaka 2004 kidato cha 5 na cha 6. Lakini pia ni shule ambayo imeweza kutoa viongozi wengi wa serikali ambao wamepita hapa kusoma kama wanafunzi. Kama unavyoona historia yake imeanza mwaka 63, na ukiangalia kutoka mwaka 63 mpaka sasa, na kwa sababu ilikuwa ni shule ya sekondari ya mwanzo katika kisiwa cha Pemba, maana yake ni kwamba viongozi wengi waliopata fursa ya kusoma sekondari basi walipitia katika shule hii. Na ni kwa sababu ni shule ambayo iliteuliwa maalum na serikali katika kuchukua wanafunzi wenye sifa maalum. Kwa hivyo, na ukitizama kawaida viongozi wengi ni ambao walipitia katika taratibu hizi, maana yake walisoma katika mazingira ambayo yaliwafanya wapate ile fursa chache zilizokuwepo kipindi hicho za kusoma. Na kwa sababu hiyo ndio maana historia inaonyesha kwamba viongozi wengi wa serikali walioshika nyadhifa mbalimbali na ambao bado wanaendelea kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali wametokea katika shule au wamepitia katika shule ya sekondari ya Fidel Castro.
Lakini ikiwa ni kipindi cha mitihani ya kidato cha 4 kwa Tanzania nzima, je, hali ya wanafunzi watahiniwa kwa shule ya Fidel Castro ipoje?
Swala la mtihani limeanza kitaifa kwa sababu ni swala la kitaifa. Wanafunzi wote wa kidato cha 4 Tanzania nzima wanafanya mitihani yao ya taifa. Kwa hiyo swala la mitihani hapa ni zuri, limeanza vizuri, limekwenda vizuri. Taratibu zote hapa zimekamilika, zinafuatwa kama kawaida, na niseme kwamba tunatarajia wanafunzi watafanya mitihani yao vizuri na kumaliza vizuri.
Tumeweza kumsikia mwalimu akizungumzia kidogo historia ya shule hii ya Fidel Castro ambayo yeye pia aliweza kusoma. Tukumbuke kwamba hata Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein ameweza kusoma shule hii kipindi hicho. Lakini tutazungumza na wanafunzi hapa ambao kwa sasa wametulia wakisubiri mtihani wa pili kuingia na kuendeleza na majukumu mengine, kusikia ya kwao nao wanajivunia vipi kusoma katika shule hii ya Fidel Castro. Mtazamaji, endelea kuwa nami hadi mwisho wa mazungumzo haya na wanafunzi hawa. Lakini tukumbuke hii ni Chake Chake, ambapo huku ni vitongoji inapatikana shule hii ya Fidel Castro. Kama nilivyokuambia, ni shule ya kwanza kabisa kwa ukubwa hapa kisiwani Pemba.
Mimi najisikia faraja kwa sababu ni shule kubwa kwa Pemba, lakini pia ni shule ambayo wanatoa wanafunzi ambao wana ufaulu wa hali ya juu. Matarajio yangu ni kupata matokeo mazuri kwa sababu nimejiandaa vizuri kwa kupata katika grade ya mwanzo, yamaanisha kwamba ni division 1.
Najivunia sana kusoma katika skuli kama hii kwa sababu naamini kwamba ni skuli bora zaidi kwa hata Zanzibar nzima. Tuko na mazingira mazuri ukilinganisha na skuli nyingine nyingi, hata nyingine kubwa. Tuko na walimu wengi ambao kwamba wanatupa moyo na wanatusaidia katika mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo nahisi ni nafasi nzuri sana kusoma katika shule kama hii.
Yaani ni faraja kubwa kwa kiongozi wa nchi Dr. Shein kupita katika shule hapa na mimi pia, kwa sababu imeweza kutangaza baadhi ya nchi kuwa katika kisiwa cha Pemba ipo shule ambayo inaweza kutoa wanafunzi na wenye uelewa wa juu zaidi.
Kuja kusoma katika shule kubwa kama hii, amepita viongozi tofauti tofauti. Mimi nataka wazazi wawekea sana na watoto wao, wawahimize sana kusoma wakiwa primary ili wapate ile chimbuko ya sana na kuja Fidel Castro, sababu hii ni miongoni mwa skuli nzuri.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo umeweza kuwasikia wanafunzi wa shule hii ya Fidel Castro ambao wamezungumza kujivunia kwao kuhusiana na kusoma shule hii ambayo ni shule ya kwanza kwa ukubwa hapa kisiwani Pemba. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia vile vile Facebook, Instagram kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau pia kusubscribe kupata ama kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo yanakujia kutoka huku kisiwani Pemba. Langu jina ni mimi Fahmi Suleiman, nikishirikiana hapo nyuma ya kamera akiwepo Mariam pamoja na Suleiman. Tunakushukuru, endelea kuwa nasi.